We have two kinds of suffering. We have physical suffering and spiritual suffering. Physical suffering and spiritual suffering. Physical suffering is easy because you can go to the hospital. Unajua unaumwa na kichwa. Physical suffering is common. Even animals suffer. But spiritual suffering is worse. It's worse because you lose hope. I don't know where you go to the hospital when you have spiritual suffering, when you have no hope in your life. And that's the worst suffering, worst poverty. Mimi niwaulize, mbuzi, ukipiga mbuzi teke teke, pengine inaondoka kwa sababu inasikia nini? Uchungu, lakini inasahau papo papo. Na mtu ukimpiga teke anasikia uchungu sio tu wa mwili, hata roho, na atakuwa akiuliza kwa nini huyu amempiga sasa, kwa nini umemfanya nini? Mbuzi haiwezi kukuuliza kwa nini umenipiga, lakini binadamu, human being has spirit and body. And when that spirit is poor, is sick, is a worse sickness. And that's what St. Augustine had, that spiritual sickness. Na akasema, roho yangu haiwezi kupumzika isipopumzika mbele ya nani? Kwa Mungu. What can give us spiritual wealth is word of God. What can give us spiritual wealth is the three pillars of the Lent. That's prayer, fasting, and alms giving. That give boost our spirituality. It brings us closer to God and become rich. Why do you think people commit suicide? Kwa nini watu wanajinyonga? Unaona huyu ni tajiri, ana pesa, ana kila kitu, lakini anaweza kujinyonga, anaenda kujinyonga. Kwa nini? It is because that person has spiritual poverty. One may be very rich physically, but hapati usingizi because there is that emptiness, that God is empty in that person. And most likely, the issues we have today, even in our country, is because we have removed God in our lives and becomes very poor. We may put machinery, maybe buildings, flats, but when inside this is empty, empty, we are dead. We are dead. Unaweza kuona mtu anatembea na barabara, lakini pengine ana miaka 40, lakini alikufa na miaka 20. Kile kimebaki sasa ni mazishi. Sijui wewe ulikufa na miaka mingapi, eh? Kwa sababu I am empty. I am empty. That life of God is not there in us. We have no reason to live. So the time of Lent ni nafasi tupatiwa na kanisa kumrudia Mungu. Tumrudie Mungu. Tuwe matajiri katika neno la Mungu. Na Kristo mwenyewe alisema, kwanza tafuta ufalme wa Mungu na hayo mengine utapata. Utapata. Usitishwe na mtu ambaye ana makubwa makubwa. Pengine wewe ni tajiri kuliko wao, kwa sababu unayo la Mungu. Ukiwa unakunywa chupa mbili za bia, sasa kunywa moja, lakini ujue hata wengine ni harmful for your body, ni harmful. Lakini ukiwa unakunywa mbili, ufanye nini? Kunywa moja.
Lakini ujue hata hiyo moja ni harmful for your body. Ukiwa unakula chakula pengine kilo 1, sasa punguza, ukule nusu, ujinyime. Na chochote utajinyima, usifanye ati useme utasubiri baada ya mfungo, after Easter utafanya sherehe. Sio zote umeweka kando, ukifunga utafanya sherehe. Hizo zote you give alms giving, you share with the others, and then you are right to shine. Our first reading.